Nimkaribishe na kumtangaza ndugu yetu Baba Levo.
Tajiri walikuwa wameniroga kiongozi. Mimi ndo nimekutana na mama katikati kwenye njia laenda zake mama kufanya kazi.
Naam, naomba nimtambulishe Baba Levo kama mshirika wetu kwenye kampeni yetu ya Walete Nyumbani Mambo ni Moto, ambaye tutafanya naye kazi katika kipindi hiki.
Yes. Yes. Yes.
Na kwa nini? Kwa sababu Baba Levo tayari ameshaona nini kinaenda kutokea kwenye eneo hili na maboresho yetu tuliyoyafanya, na tutakuwa tuna partner naye kwenye eneo hili, na sasa ni mshirika wetu rasmi kabisa katika kipindi chote tutakachokuwa na kampeni hii. Kwa hiyo nitampatia nafasi na yeye aseme machache kuhusiana na nini amekiona na advantage watakayopata wa Tanzania kwenye eneo hili, na baada ya hapo zeni nitafunga.
Yeah. Yes.
Karibu sana Baba Levo.
Sawa. Asante sana mkurugenzi wangu. Kwanza naomba nikabidhi hii t-shirt ili niivae juu ya suti kuwaonyesha kwamba tunawaleta.
Naam. Na mkabidhi Baba Levo t-shirt hii kama mshirika wetu rasmi kabisa kwenye kampeni yetu ya Walete.
Yeah.
Na kumbuka tunawaleta nyumbani, mambo ni moto.
Moto.
Kwa karibu sana Baba Levo, na waambie Watanzania namna ambavyo tunaenda sasa kuwaleta.
Asante. Kwa heshima ya kuwaleta naivaa t-shirt juu ya suti kuwaonyesha kwamba suti haina thamani tena mbele ya kampeni hii ya walete wasogeze. Baba, umeongea sana kiongozi wangu, na hicho ndio nilikuwa nakisubiria.
Karibu, karibu sana.
Yeah. Asante. Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa kwa namna moja au nyingine nawashukuru sana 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 TTCL kwa kuona influencers wako wengi sana, lakini wao wakasema kwenye hili acha twende na Baba Levo. Hii ni taasisi ambayo iko moja kwa moja ndani ya serikali. TTCL tunajua kuna mkono mkubwa sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, ambaye kwa namna moja au nyingine anataka kuiona Tanzania yote ikiwa iko pamoja. Kabla sijaongea hivi vifurushi vipi ambavyo tuko navyo, nitaka niwaambie Watanzania, hakuna mtandao wa simu ambao haukatiki popote Tanzania kama TTCL. Hakuna mtandao, narudia yale mambo sijui nenda sijui panda juu ya mti na kile, sisi mti tushauweka sisi wenyewe TTCL. Ukiwa na laini ya TTCL, tafsiri yake utapatikana popote ulipo Tanzania. Hakuna sehemu ambapo ukiwa na line ya TTCL hautapatikana. Na hii tunajivunia kwa sababu sisi tunachokitaka, tunataka Mtanzania yoyote ajivunie kuwa na TTCL nyumbani. Na ndio maana tunasema walete, njooni nyumbani, kwa sababu tumeboresha kila ambacho mtu ambaye anataka mtandao anakihitaji. Tumeboresha kila engo ambayo mtu mwenye simu anahitaji. Tutaanza na moja. Sisi tulikuwa tuna buffet. Tulikuwa na kampeni ya buffet iliyopita ile. Sasa unajua buffet, huwezi kuwa na buffet hilo hilo tu kila siku, watu watazoea. This time tumeongeza manjonjo ndani yake. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unavipata kwa shilingi 2000. This time tumeweka mpaka nusu bei, utavipata kwa 1000. Kuna kifurushi ulikuwa unakipata kwa shilingi 5000. This time tumepunguza, unaweza kukipata kwa 3000 au 2500. Na hii nachokwambia mkurugenzi wangu, hii yote ni kutaka Watanzania waje nyumbani. Ndio maana mkurugenzi akaniambia Baba Levo walete, na mimi nitawaleta kweli. Nataka nianze na kitu kinaitwa Jiachie Extra. Tulikuwa na Jiachie, lakini this time tuna Jiachie Extra. Kwanza kinachotokea ni kwamba kwa gharama ya shilingi 500, msikilizeni, haijawahi kutokea popote. Haya ni maajabu ambayo unakutana nayo ndani ya TTCL. Kwa gharama ya shilingi 500 unapata dakika 40, unapata SMS 80 kwa jelo. Yaani 500 inatosha kabisa kwa wewe kuwasiliana na familia, kuwasiliana na wazazi, kuwasiliana na mtoto ambaye yuko shule, kuwasiliana na walimu, kujua hali ya mtoto. Dakika 40 unaongea nini? Hata huyo mwalimu unakuwa unaongea naye kitu gani? SMS 80. Hii ni Jiachie Extra. Lakini cha pili, kwa shilingi 1500. Sikilizeni hii, waandishi wa habari, naomba hii mkawaambie Watanzania waje nyumbani. Ndio maana tunasema nendeni mkawalete, waleteni hapa. Kwa shilingi 1500 unapata dakika 155. Jamani, unajua tukisema dakika 155 labda kuna watu wengine hawezi kuelewa. Dakika 155 ni sawa sawa na masaa mawili na nusu. Kwa 1500 una uwezo wa kuongea kupitia TTCL dakika 155, masaa mawili na nusu. Lakini pia unapata SMS kama uko kwenye vikao unataka uwezi kuongea na simu, unataka kutuma message, SMS 150. Lakini kupitia
Lakini pia tunaenda kwenye kufunga na kufungua mwaka mpya. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL ndio kinara wa mawasiliano kwenye nchi hii. Sisi ndio vinara kwa maana ya kwamba tulianzisha mawasiliano miaka mingi iliyopita, zaidi ya 100 katika nchi hii, na tumekuwa tukiwapitisha Watanzania katika teknolojia mbalimbali na mabadiliko muhimu yote ya teknolojia ya mawasiliano yanayotokea duniani, na nchi yetu hata siku moja haijawahi kubaki nyuma katika eneo hilo. Na wote ni mashahidi kwamba Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL Corporation ndio watoaji wakuu wa huduma za mawasiliano kwa maana ya huduma za simu za mkononi, lakini na huduma za fixed kwa maana ya broadband. Leo nimewaita hapa ili tuzungumze mambo makubwa ambayo tunaenda kuyafanya katika kipindi hiki kwenye eneo la huduma zetu za simu za mkononi au TTCL Mobile. Ndugu zangu, napenda kuwataarifu kwamba shirika limefanya maboresho makubwa na ya msingi kwenye mtandao wake wa simu za mkononi, ambapo leo tunaenda kuzindua kampeni yetu maalum kabisa ambayo itawaambia maboresho haya yamekuja na nini kwa wateja wetu nchi nzima. Wote mnavyofahamu ni kwamba huduma zetu za simu za mkononi zimekuwa zikitolewa sasa kwa muda mrefu katika nchi hii, lakini maboresho haya ambayo tumeyafanya sasa yanafanya huduma za TTCL kupatikana nchi nzima kote bara na visiwani katika teknolojia zote zilizoko sokoni za huduma za mawasiliano. Kwa hiyo maboresho haya makubwa sasa yanawezesha Watanzania walio Tanzania bara, walio Tanzania visiwani kwa maana visiwa vya Unguja na Pemba, lakini na visiwa vingine vilivyo jirani kwa maana ya Tanzania bara, tuna wateja Mafia, tuna wateja na maeneo mengine ya pembezoni kote. Sasa mtandao wa TTCL Mobile unapatikana na wateja wanaweza kupata huduma zetu. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, tunafahamu kwamba Watanzania kwa kiwango kikubwa na cha hali ya juu wamekuwa wakitumia huduma za mawasiliano katika kufanya mambo muhimu katika maisha yao. Kwa mfano, kwa sasa wote tunajua jinsi mawasiliano yalivyo chachu kwenye biashara ya Watanzania, kwa maana biashara mtandao. Kuna watu wa Tanzania ambao wao ajira zao ziko maeneo hayo. Watanzania hawa wanahitaji data ya simu za mkononi ambayo ni data ya uhakika, lakini kwa gharama nafuu, ili waweze kufanya biashara zao na kupata faida. Tunafahamu pia mawasiliano yamekuwa ni sehemu kubwa ya kuiweka jamii katika mahali salama, na wote tunakiri kwamba ni mawasiliano yanayotuwezesha jamii kuweza kuwasiliana kutoka katika mkoa mmoja kwenda mwingine au maeneo mbalimbali. Na Watanzania wanahitaji huduma ya sauti kwa maana ya voice, vifurushi ambavyo vitawapa uwezo wa kuwasiliana bila kukatika katika au kuwekewa kikomo. Vifurushi ambavyo vitawawezesha Watanzania kupiga simu mpaka inaposema sasa zero, umemaliza, na sio unaambiwa kifurushi chako ni ndani ya wiki kitaisha, au unalazimika kununua kifurushi kwa sababu umepangiwa bei, kifurushi hichi kinaanzia 500. Kwa hiyo ni maeneo hayo ambayo kampeni yetu maalum itaenda kuyashughulikia. Lakini wote tunafahamu kwamba mawasiliano saizi ndio msingi mkuu wa huduma mbalimbali zilizo kwenye jamii. Kwa mfano, wanafunzi wanahitaji kusoma, wanapata material au wanapata nyaraka mbalimbali katika mitandao kwa kutumia mawasiliano. Tunafahamu wazazi wanawasiliana na ndugu zao. Kwa hiyo ni katika maeneo hayo maboresho yetu makubwa haya yameelekea, na kwa namna ya kipekee shirika sasa linakuja na kampeni inayoitwa Walete. Na kampeni ya Walete tunasema walete nyumbani mambo ni moto. Walete nyumbani mambo ni Moto. Kampeni yetu ya Walete inalenga kuangalia wateja wetu wote. Mtakumbuka siku zote tumekuwa tukisema TTCL rudi nyumbani kumenoga, na Watanzania walirudi nyumbani kwa wingi sana, mkiwemo nyinyi waandishi wa habari. Lakini unavyojua, kwa kadri mtu anaporudi nyumbani, siku zote kuna wakati anakaa nyumbani afu anaamua kwenda kutembea kidogo, anaenda kumsalimia jirani, kuna mwingine anaenda kufanya shughuli nyingine. Kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka sasa, tulioko nyumbani tunawaambia wale walikuwa wameenda kutembea kidogo, sasa tunawaleta tena nyumbani kwa sababu nyumbani mambo ni moto. Sasa kampeni yetu ya Walete Nyumbani inaenda kulenga maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza inaenda kulenga kwenye huduma za data. Eneo la pili italenga kwenye kurahisisha na kuboresha huduma za sauti au voice, na eneo la tatu italenga kuhakikisha Watanzania wanapata mawasiliano kwa bei nafuu bila kuwa na vikwazo vya muda au ukomo wa muda au vikwazo vya kipesa. Vikwazo vya kipesa. Kwa hiyo kwenye kampeni ya kuwaleta Watanzania nyumbani, kwa sababu mambo yamekuwa moto, tuna introduce au tunaingiza vifurushi vikubwa vitatu. Lakini kikubwa zaidi ni kile kinachoitwa buffet tena. Tumewahi kuwa na kifurushi cha buffet, sasa inakuja buffet tena. Hii tena ni tena kweli kweli. Hii buffet tena ni kifurushi ambacho kinamwezesha Mtanzania yoyote mwenye kiwango chochote cha pesa kuweza kujitengenezea mwenyewe kifurushi chake anachotaka. Yaani haulazimishwi kuwa na shilingi 200, 500 au 1000 ili ujiunge na kifurushi. Buffet tena ukiwa na kuanzia shilingi 2 unaweza ukapata MB moja ya data. Kuanzia shilingi 2 unaweza ukapata MB moja ya data. Ukapata dakika moja kwa shilingi 6. Ukapata SMS kwa shilingi 3. Nini namaanisha? Kwenye kifurushi hiki cha buffet tena, Mtanzania yoyote ataingia kwenye menu ya TTCL ambayo ni nyota 148 nyota 30 alama ya reli, ataona kifurushi cha buffet tena, atakichagua na yeye ataamua kujitengenezea kifurushi chake. Anataka dakika ngapi, anataka data kwa kiwango gani, anataka SMS ngapi na kwa shilingi ngapi alionayo. Kama una shilingi 10, ingia jitengenezee kifurushi chako cha shilingi 10. Kama una shilingi 20, una uwezo wa kujitengenezea. Kama una 10,000 pia una uwezo na utaamua mwenyewe. Je, niwe na SMS 2, niwe na data GB 50, niwe na voice au sauti dakika 500, kwa kiwango chako cha pesa. Lengo ni kuhakikisha kila mwenye uwezo, kila mwenye mahitaji ya kuwasiliana anakuwa na uwezo wa kujitengenezea kifurushi chake kwa jinsi yeye alivyojipanga siku hiyo. Kama mwandishi wa habari siku hiyo uhitaji kabisa SMS, wewe unahitaji data kwa ajili ya kutransmit habari zako. Unaingia unajitengenezea data peke yake kwa kiwango chochote cha pesa ulichonacho, kama ni mwanafunzi, kama ni mfanyakazi, au hata wale ambao ni wafanyabiashara za mitandao, kifurushi hiki ni chao. Kwa hiyo hiki kifurushi kimeenda kuondoa vikwazo vikubwa viwili ambavyo watu wengi watumiaji wa mawasiliano wamekuwa wakivipata. Kimoja ni lazima uwe na salio fulani ili kujiunga na kifurushi fulani. Lakini cha pili ni kulazimishwa kupata dakika, SMS pamoja na data ambazo labda ulikuwa uhitaji hiyo combination. Waswahili wanasema kombinenga. Ulikuwa uhitaji hiyo combination hiyo, lakini wewe umeshaandaliwa pale. Kwa hiyo hiki kifurushi cha buffet tena kinakupa sana nafasi ya wewe mwenyewe kuamua unataka nini kwa namna gani. Lakini bado kwenye kampeni yetu ya Walete ambayo tunasema nyumbani mambo ni moto, moto unaendelea kuwaka nyumbani kwa sababu mambo ni mazuri kweli kweli. Pia tuna kifurushi chetu kinaitwa Jiachie Extra. Kifurushi hiki ni kwa wale ambao wanataka kufanya mawasiliano ya sauti peke yake. Kuna wakati uhitaji data na uhitaji kusubscribe data, lakini unataka sauti pamoja na SMS. Tumekiboresha kifurushi hiki. Tumekiboresha kwa kukiongezea dakika nyingi, tumekiboresha kwa kukiongezea SMS za kutosha. Kwenye kifurushi hiki Cha Jiachie Extra, sifa yake kuu ni kwamba ukiishajiunga utafanya mawasiliano mpaka dakika na SMS ulizojiunga ziishe zenyewe. Kwa hakina limitation. Hausemi nimejiunga kwa kifika labda mwezi kitaisha, wiki kitaisha. Hapana. Unapojiunga unapata dakika zako 360 au unapata SMS 170 kwa shilingi 3,000.